Konta, hawa washenzi wamefanya tukio kubwa, ndio maana mabango yao yamewekwa makubwa. Wangefanya tukio dogo, mabango yao yangewekwa madogo.
Sasa wewe tutakunywa supu hapa, nitakuweka katika mtungi na nitakunywa supu pamoja na huyu mpuuzi. Wewe nenda kawashe moto tumle supu kwa pamoja huyu mpuuzi.
Kwa pamoja?
Nyoko, haujasikia nini? Au na wewe ndo wale wale? Au na wewe unataka nikuchanganye na huyu mpuuzi?
Hapana, mimi niko tayari kabisa. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza kung'ata makalio yake.
Hapana bro, nipo tayari kukata masikio yangu nikukabidhi, ili mradi tu niwe kijana wako, na mimi nakuahidi nitakutii, nitakuwa mtiifu.
Umetii eh? Kwa hiyo nyinyi nyote mpo tayari kukata hata makalio yenu kwa kile ambacho nitawaamrisha, si ndio?
Ndio.
Sawa. Sasa naomba mfuate. Nifuateni.
Ni wewe, itakuwa sijakosea kabisa. Umepotea sana. Unajua tokea upo nipo huku na kuangalia na kufananisha, lakini umefika hapa sasa ndo najua ni wewe.
Ni mimi bwana. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Okay, vipi na wewe unakaa maeneo haya? Ama?
Hapana, mimi nakaa hapo chini bondeni. Hapa nimekuja dukani.
Aha. Sawa, na mimi nimetoka hivi hapo kwa dadangu. Sasa hivi na mimi najirudisha zangu hivi niweze kwenda kupumzika. Ah, basi sawa, tutazidi kuonana mdogo wangu.
Haya, sawa, asante kwa kuonana.
Basi sawa mdogo wangu, tutaonana.
Sawa, tutaonana tena.
Haya.
Sasa nimewaleta hapa, kuna kazi nahitaji niwape, ili niwapime sasa kwamba kweli mna nia na mna dhumuni la kufanya kazi na mimi. Na mtakapokamilisha hii kazi, basi nitawapa kitu ambacho mnakihitaji. Mimi kiufupi ni usalama wa taifa. Mimi ni usalama wa taifa, lakini ni usalama ambaye kama unavyoona kama nimevaa nguo zangu za kawaida hizi. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kutunza mazingira na jamii, kuzuia vitendo vyote vibaya vinavyoendelea katika jamii. Kwa hiyo kwa vitendo vyote vya kinyama vinavyoendelea katika jamii, basi mimi nasimama na kuvitetea hivyo vitendo visifanyike. Kwa hiyo mimi nimewekwa kwa kazi maalum hapa na serikali.
Ndio.
Sasa kuna picha hapo ukutani, nendeni mkaziangalie na mzikariri kwa umakini sana, kisha mrudi hapa niwape kazi.
Sawa.
Huyu mimi namjua tayari, kazi ishakuwa nyepesi.
Kama unamjua tunapoteza muda wa nini? Wakati umesikia kiongozi amesema kwamba tukishawapata hawa tutapewa kile ambacho tunakihitaji.
Na uzuri ni kwamba ninajua hadi anapoishi, yaani maskani zake zote ambazo anapendelea kupita pita zote nazijua. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata.
Sasa hiyo imeisha, hiyo imeenda. Kwa vile unajua anakopatikana, maana mimi nilikuwa najua labda ni magangster, watu ambao watatutisha. Tumewaona ni most wanted kabisa.
Picha tumeziona mkuu, ila uzuri ni kwamba yupo mtu ambaye namjua vizuri kwenye hiyo picha na ninajua anapoishi. Ni mwanamke kwenye ile picha, ni yule mwanamke kwenye ile picha.
Okay, ni yule mwanamke. Sawa, kama unamjua basi itakuwa ni rahisi sana kumpata. Hivyo kama unamjua hapo inakuwa wepesi sana kumpata. Hivyo wale wote kama nilivyokuambieni wanatafutwa na serikali, na ndio maana mabango yao yakatandikwa kila sehemu, na kila sehemu ya mji huu ukipita lazima hayo mabango utayakuta, kwa sababu ni watu hatari sana wanaotafuta. Hivyo nahitaji hao watu mwalete kwangu.
Kiongozi, mimi niseme tu, kwa vile wale wapuuzi ni most wanted, na wewe ni kiongozi wa usalama kwenye mtaa wetu kwa kudhibiti uhalifu unaoendelea, mimi niko tayari kwenda kuwachukua bila kupoteza muda na kuwaleta mikononi mwako ili uamini sisi kwamba tunafanya kazi chini yako, kutokana na wewe ni kiongozi mtiifu, kiongozi ambaye unatetea watu wahalifu wasibaki katika mitaa yetu. Na iweje tusifanye kazi na wewe? Sisi tutafanya kazi na wewe Bennett to Bennett kuwakamata hawa wapuuzi ambao ni most wanted, ambao wanapoteza usalama wa nchi yetu, usalama wa mtaa wetu. Na wewe kiongozi wetu, ikiwa kama umeliona hili na wewe unawahitaji, ukawape adhabu ili wasifanye tena huo upuuzi.
Basi kiongozi, kwanza msamaha. Nakosa wala hata kiongozi.
Mimi na rafiki yangu tutashirikiana kuwaleta kwenye mikono yako.
Mkuu, kwa kuwa umesema wewe ni afisa usalama na wale wajinga wamefanya makosa, kwa hiyo lazima tuwatafute, tuhakikishe wanakamatwa, wanafika katika mbele ya sheria. Kwa hiyo mkuu, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa.
Sisi tutashirikiana na wewe bampa tu bampa, kwa vile hawa watu ni most wanted na wanatafutwa na serikali, na wewe ni mtu wa serikalini. Sisi tutawaleta ili kazi yako iweze kukamilika, ili uaminifu wetu uzidi kuwa kwako maradufu zaidi, na wewe utupe kile ambacho tunakihitaji. Kwa hatutachelewa kabisa.
Kabisa kabisa. Hivyo nahitaji muwapate kwa haraka sana.
Sawa mkuu.
Sawa, mnaweza mkaenda mkaianze kazi.
Sawa.
Bonta, hawa washenzi kweli ni wanted. Si umeona kila sehemu tunakopita mabango hadi kwenye nguzo. Inaonekana wanatafutwa sana, wamefanya uhalifu mkubwa. Inabidi tuchangamkie fursa kabla mtu mwingine hajawaona na kwenda kumwambia kiongozi.
Kweli mwanangu.
Tuwatafute haraka na mapema.
Ni kweli mwanangu, hadi kwenye nguzo za umeme
Kila sehemu mabango yao wanatafutwa sana. Inaonekana wamefanya uhalifu mkubwa hawa washenzi.
inabidi tuwatafute.
Bonta, Bonta, hawa washenzi wamefanya tukio kubwa, ndio maana mabango yao yamewekwa makubwa. Wangefanya tukio dogo, mabango yao yangewekwa madogo,
Mwanangu, hawa jamaa kweli wamefanya tukio kubwa, kwa sababu kama kweli amefanya tukio dogo tungeona vile vile vibango vidogodogo, lakini sio bango kubwa kama hili.
wasingekuwa kwenye bango kubwa hivi. Kwa hiyo Bonta, hii ni fursa, tupambanie hii fursa. Endapo tutawakamata hawa, kiongozi wetu atatupa kitu cha thamani sana kuliko ambacho sisi tunafikiria. Kwa hiyo tufanye haraka kuwakamata wapuuzi, maana wamefanya jambo kubwa sana, ndio maana wanajificha, wanamchenga kiongozi, anashindwa kuwapata. Na sisi kwa vile wao unajua huyu mmoja anakopatikana, inabidi tufanye haraka ambapo tutafanikisha kuwakamata hawa watu. Inaonekana anatupa cheo kikubwa sana, na kama ni uwezo tutakuwa nao mkubwa sana. Potea na sisi
Poa mwanangu, tuondoke.
kwa kwenye bango kubwa hivi. Hawa wanaonekana wamefanya tukio kubwa ambalo linasikitisha mtaa. Hatuna muda wa kupoteza. Hili tumepata ni zuri sana.
Hakuna mwanangu, hili ni shavu. Dunga, hili ni shavu mwanangu, inabidi kazi tuifanye.
Kabisa, hao wahalifu tuwapeleke kwa ule jamaa kuwapelekea moto kiongozi. Hawafinye, hawapelekee moto, hawapapase.
Awapapase ni mzee kuwapapasa yule jamaa.
Ndio.
Yule jamaa.
Jua wao. Kiongozi, pole na majukumu.
Asante. Nimewasubiria hapa. Nilijua tu mtapita hapa, hivyo nikawasubiria hapa ili niwape vifaa ambavyo vitawasaidia katika hii kazi yenu, kwa sababu nimeona itakuwa ni vigumu sana kuifanya hii kazi pasi na hivi vifaa. Sasa kuna hichi kichupa hichi. Hichi kichupa kina dawa ndani yake, na hii dawa imetengenezwa maalum kwa wahalifu. Sasa hii mkishamuona au mkishawaona hao wahalifu ambao nimewaambia wanatafutwa na serikali, basi mtawasogelea au mtamsogelea, na hii chupa mtafungua hichi kifuniko hapa juu. Mnanisikiliza kwa umakini?
Ndiyo kiongozi.
Kwa hiyo mtafungua haka kamfuniko juu hapa, zeni automatic ataanza kuregea, na akishaanza kuregea, hiyo itakuwa ni rahisi sana nyinyi kumchukua. Na pia baada ya kumlegeza, kuna hii firimbi. Hii firimbi mtaipuliza mara tatu mfululizo. Mkishaipuliza mara tatu mfululizo, basi kuna usafiri utakuja, na huo usafiri utakapokuja, tumeutransform automatic, unatembea wenyewe tu. Sawa? Utakapokuja mtamchukua na kumpakiza na kumleta kwangu mimi ili sheria ifuate mkondo wake. Sawa?
Sawa kiongozi.
Sawa.
Kwa sababu hivyo vifaa vitawafanyia nyinyi urahisi. Wale ni wahalifu, mkiwafuata mkiwachukua wakiwa na akili zao timamu, itakuwa ni vigumu sana kwenu nyinyi kuwachukua, kwa sababu wanaweza wakafanya hamna muda mfupi tu. Hivyo vifaa vitumieni vizuri, mfanye kazi kwa weledi, mwalete kwangu kwa haraka iwezekanavyo. Mmenielewa?
Nimekuelewa kiongozi. Kiongozi, asante sana kwanza. Mimi niseme tu kwa kutupa hivi vifaa, tutashirikiana na mwenzangu iwezekanavyo, jinsi inavyowezekana. Mimi nitafungua ili kuwalewesha na mwenzangu atapiga filimbi ili kufanya kazi kwa wakati, kwa weledi, kwa haraka. Maana umoja ni nguvu.
Mimi nikwambie tu mkuu, mimi kazi imeisha.
Kabisa. Sawa, mnaweza mkaenda.
Sawa. Sawa.
Sawa sawa kiongozi, hapo umeturahisishia kazi kabisa. Hapa tukienda tukishawasogelea ni kuwabeba tu.
Sawa.
Kazi imeisha mkuu.
Kazi imeisha, hapa ni kubeba tu, si hofu kabisa.
Sawa.